Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza moja kati ya wasanii wa Injili. Huyu ni mwanamuziki wa Injili hapa Tanzania, amekuwepo kwenye game kwa muda mrefu tokea sisi tukiwa bado wadogo kabisa, tokea tuko primary nadhani, na mpaka leo hii yuko vile vile. Kwanza kabisa hajazeeka, yuko kama alivyokuwepo awali kipindi hicho. Huyu hapa si mwingine bali ni Christina Shusho. Christina Shusho bwana amekuwa ni msanii wa Injili wa muda mrefu na amekuwa hajawahi kushuka kwenye upande wa kazi ambazo amekuwa akizifanya za nyimbo za Injili. Watu wanamkubali to the maximum mwanzo mpaka mwisho, ikiwa ni generation ya zamani, generation mpya, wa vijana, watoto, watu wazima, wazee, wanawake kwa wanaume. So Christina Shusho amekuwa ni moja kati ya wasanii wakubwa sana hapa Bongo na Afrika Mashariki kwa ujumla kwenye upande wa nyimbo za Injili. Sasa kama tukilifahamu hilo, basi hata Harmonize naye pia amekuwa ni msanii ambaye amekuwa akiwa anamsikiliza au akiwa anamuona Christina Shusho akiwa anafanya vitu vyake. Nadhani pia Harmonize ameona kitu ambacho hata mimi hapa nimetoka kukizungumza kwamba Christina Shusho ni msanii mkubwa na amekuwa akimuinspire au akiwa anamkubali kwa muda mrefu. Sasa kuna incident ambayo ilitokea kule Nairobi. Christina Shusho alienda Nairobi kwa ajili ya kufanya kazi zake kama kawaida majukumu yake akiwa kama msanii na pia vile vile akiwa kama mtumishi, ni kwamba alienda Nairobi na huko pia Harmonize alipata tour, alienda kufanya tour, lakini alikuwa na show yake kule Nairobi, Kenya, ambapo akakutana na Christina Shusho airport. Kitu ambacho kilitrend sana ni zile video ambazo zilirekodiwa zikimuonyesha Harmonize alivyokutana na Christina Shusho pale airport. Ni kwamba alikuwa anazungumza naye, wamezungumza, lakini Harmonize alivyomuona tu kwa mara ya kwanza, first impression ya Harmonize ni kwamba alienda akagusa miguu ya Christina Shusho kama kuonyesha heshima iliyopitiliza kwake, na alivyonyanyuka wakawa wanapiga story na vitu vingine kama hivyo. And then sasa Christina Shusho ana event ambayo anakuja kuifanya hivi karibuni. Sasa amekuwa akifanya media tour. Sasa katika hii media tour kuna media hapa alikuwa anahojiana nayo pale Wasafi, alikuwa Wasafi pale by the way, alikuwa anafanyiwa mahojiano na akagusiwa hilo swala la lililotokea huko Nairobi, Kenya, kwamba alikutana na Harmonize na Harmonize akaenda kumshika miguu akapiga story na vitu vingine kama hivyo. Hilo swala yeye alilichukuliaje au alilipokeaje kwa ujumla, ambapo Christina Shusho alifunguka kiundani kuhusiana na vitu vingi sana ambavyo amejifunza kutoka kwa Harmonize, na pia vile vile jinsi gani alivyojisikia kwa heshima ambayo Harmonize ameitoa, au na pia vile vile akaelezea ni maneno gani ambayo yani yeye na Harmonize walizungumza nini siku ile. So ni bonge moja la story kiukweli, na niko hapa kwa ajili ya kukupa update ya hii story full yote mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia vile vile ukiwa kama mdau, hakikisha pia unakuwa karibu na channel yetu kwa kusubscribe ili usiwe unapitwa na habari zote ambazo zina trend huko mitandaoni. Sasa tukirudi kwenye topic ni kwamba baada ya Christina Shusho kuulizwa hivyo, alijibu vitu vya hekima kweli kweli. Huyu ni moja kati ya watu ambao nawaona kabisa kwamba ni mwanamama ambaye ana hekima ya hali ya juu. So Christina Shusho alijibu kwanza kabisa alivyoulizwa hilo swali kuhusiana na Harmonize, akasema kwanza kabisa anataka kwanza kumshukuru Diamond Platnumz kwanza. Umeona ametumia akili kweli kweli hapo, kwa sababu bila Diamond ndio inaonekana kabisa kwamba asingekuwepo Harmonize. Kwa hiyo Christina Shusho amemshukuru Diamond Platnumz kwanza kwa kufanya mambo yote haya mpaka leo hii tunakuwa na wasanii wengine kama hawa ambao wanafanya vizuri to the maximum hapa Tanzania, na pia vile vile ametoa platform kwa msanii kama yeye Christina Shusho kwenda pale kufanya mahojiano na kutangaza album yake. Na Diamond pia inasemekana kwamba katika siku ya uzinduzi wa album ya Christina Shusho Diamond Platnumz atakuwepo. Bwana, so ni issue ambayo Christina Shusho ametoa shukrani nyingi sana pale Wasafi. So baada ya hapo ni kwamba Christina Shusho akaelezea kwamba kwa upande wa Harmonize bwana, akaelezea jinsi gani Harmonize alivyokuwa na hekima na jinsi alivyoguswa siku ile.
Halafu amereactive, unajua kuna ile kwanza shock. Sasa mimi naona ni wakubwa sana. Unajua
Anasema kwamba jinsi Harmonize alivyoreact alipata shock, yani alishtuka kwa sababu anamuona kabisa kwamba ni msanii mkubwa sana, ana makamera na mabodyguard na vitu vingi, umeona hakukuwa na haja yeye kufanya vile, lakini alifanya hivyo kwa kuonyesha heshima.
vijana wanasumbua.
Yes, wana ulinzi, wana nini?
Bodyguard kama wote. Makamera sasa unasema
So hivyo ndivyo vitu ambavyo alikuwa anaelezea Christina Shusho. Christina Shusho amezungumzia pia kuhusiana na jinsi Harmonize alivyozungumza naye, akasema kwamba Harmonize alimwambia Christina Shusho kwamba anamkubali sana kwa muda mrefu na kazi yake jinsi anavyoifanya inamfanya yeye Harmonize ampende sana, apende pia kazi ambayo Christina Shusho anaifanya. Harmonize amemwambia Christina Shusho kwamba yeye kitu ambacho amevutiwa nacho zaidi kwa Christina Shusho ni kwamba ukiachana na kipaji na kila kitu, ni kwamba anapenda vile Christina Shusho anavyofanya, anawakumbusha tu watu Kwamba anawafahamisha watu kuhusiana na Mungu, anawakumbusha watu kwamba kuna Mungu, kufanya vitu vyema na vitu vingine kama hivyo, lakini hawalazimishi, maamuzi anawaachia wao wenyewe. Hicho ndo kitu ambacho Harmonize amemwambia Christina Shusho, ambacho Christina Shusho amekikumbuka mpaka pale wakati anafanya interview hapa Wasafi, akaelezea hivyo.
Ya kukaa naye kuzungumza.
Ndio.
Ambapo sasa hiyo hatukuonyesha. Aliongea kitu kimoja ambacho kiligusa moyo wangu sana.
Umeona eh? Christina Shusho mwenyewe amesema kwamba Harmonize aliongea kitu ambacho kilimgusa moyo wake.
Anasema mimi napenda, tunaitana na kaka dada. Napenda sana nyimbo zako. Na anachopendea ni nini? Akasema
Hapo ndipo Christina Shusho alikuwa anaelezea sasa jinsi situation ilivyokuwa, scenario yote, kwamba anapenda, Harmonize alimwambia kwamba anapenda sana nyimbo zake na anachopendea ni nini. Kwa sasa Harmonize aliingia sasa in detail kitu ambacho alikuwa anakipenda zaidi katika nyimbo za Christina Shusho.
unapoimba nyimbo zako unatuelimisha kuhusu Mungu.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Watu wengi sana walichukulia lile tukio kwamba Harmonize anataka kufanya collab ya wimbo wowote ule ambao ulitrend wa Christina Shusho kama alivyofanya katika ngoma iliyopita. Kumbe mambo yalikuwa tofauti kidogo.
Kwa Nairobi nadhani.
Mambo kidogo yalikuwa tofauti. Christina Shusho bwana ameelezea jinsi gani Harmonize alivyovutiwa na uwezo aliokuwa nao na vitu vingine vingi. Hii ilikuwa ni moja kati ya vipindi. Hapa pia wenyewe Wasafi hapa pia wameandika kwamba nilipokuwa Nairobi Harmonize alinifuata. Hapa wameandika hashtag, yani wameandika kwamba Harmonize alinifuata na akaniambia kwamba anapenda sana nyimbo zangu na anapenda jinsi ninavyoimba nyimbo zangu na aliniahidi ipo siku nitamuona kanisani. Ya, hicho pia ni moja kati ya vitu ambavyo Christina Shusho amevisema kwamba Harmonize alimwahidi kwamba siku moja ataingia kanisani. Umeona eh? So mambo kiukweli yalikuwa ni mengi. Mambo ni mengi. Harmonize bwana ameahidi huko kwa Christina Shusho kwamba ipo siku ataingia kanisani. Sasa hatujajua kwamba ataingia kanisani kwa ajili ya nini, labda atabadilisha dini au vipi, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Harmonize Konde Boy bwana jina lake ni Rajab Abdul Kahali, ikiwa inamaanisha kwamba huyu jamaa yeye ni Muislamu na baba yake ni mwalimu wa madrasa, yani babake ni shehe kabisa, ostazi.
Ilikuwa tu hivyo.
Ghafla.
Yani ghafla.
So Christina Shusho ameelezea vitu vingi sana na Harmonize mwenyewe pia hajafanya interview hivi karibuni. Moja kati ya vitu ambavyo tumevi notice ni kwamba unajua tena Harmonize, mtu kama Harmonize kufanya interview bwana, kupata interview ya Harmonize kidogo ni ngumu. So Harmonize mwenyewe hajaelezea hii issue hivi karibuni kabisa. Ni kwamba jamaa bwana yeye amechill. Hajafanya interview yoyote kuzungumzia hii incident ambayo ilitokea kule Kenya.
Napenda sana nyimbo zako. Na anachopendea ni nini? Akasema unatuelimisha kuhusu Mungu. Unatuelekeza kumjua Mungu na hutulazimishi.
Yeah, so hicho ndio kitu ambacho nilichokuwa nakisema kuhusiana na jinsi gani Harmonize alivyovutiwa na Christina Shusho na vitu vingine kama hivyo. So hicho ndo hivyo ndivyo hali ilivyokuwa.
Kwa Nairobi nadhani.
So leo bwana ni kwamba Wasafi bwana wamepost hiyo interview, wamepost hiyo interview ikimzungumzia Harmonize, Christina Shusho akiwepo pale. Yeah. So ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.